Kimungu. Tunapozungumza imani ya kimungu ndani mwako, ichukue pamoja na vyeo vyako vyote, itakulinda, itakusaidia, itakuwezesha. Pale wamekaa watu wanachonga michongo ya fedha ya aibu kwenye ofisi ya jirani, ni bora wakakuchukia. Mwingine akaniambia, mtumishi, unajua kipengele ulichosema ni kigumu sana. Unajua mimi hadi mpaka wenzangu wamenichukia. Ni walinzi wanalinda mahali, wako watatu. Sasa ikifika muda ule walindo wanaanza kuiba vitu vidogo vidogo tu, vidogo tu. Sasa mwenzao anaambia, jamani, tunachofanya sio kizuri hapa, tumekuja kufanya kazi. Wewe kana ulokole wako huu, utakufa maskini. Anaambia, hata mlipoanza kuiba mmetajirika? Mbona bado tuko wote hapa? Mbona bado mnaenda mnarudi? Kwa nini hamuachi? Unajua wakaanza kumundia vikao. Unajua walimtengenezea mazingira ya kuonyesha kwamba yeye ana tabia mbaya pale kuliko wote. Walimtengenezea zengwe, mwisho wa siku yeye ndo akakamatwa na vitu akaonekana yeye ndio mwizi. Lakini yeye hakuwa mwizi, anasema mtumishi, sikuwahi kuhusika. Lakini wale wakorofi walimtengenezea, mimi nikamwambia watalipwa abadani kabla haujafumba kinywa. Kwa sababu Mungu anasimama kwenye haki. Wewe kama uko kwenye haki watalipwa. Kwa hiyo usikubali kuyumbishwa kwamba eti kwa sababu wenzangu watanitegea mitego nisipokubaliana nao kwenye uovu. Usikubali. Haleluya. Yusufu akasema, ni afadhali hata nikafungwa gerezani, ni afadhali hata nikafukuzwa kwenye jumba la kifalme. Kumbuka alikuwa ni mtumwa aliyeuzwa, na mtumwa akiuzwa anatakiwa awe tayari kwa lolote. Lakini akasema, kwa hili la kumkosea Mungu siko tayari. Sio akili yake. Kuna nguvu ndani ya moyo wake ambayo imeendelea kumsukuma na kumfanya aweze kushinda majaribu. Lakini kuna kitu kingine, kuna mfano mmoja, mpendo wangu mmoja mahali fulani, nimekuwa nimefundisha hapo masomo ya imani mara kadha wa kadha kwenye ushirika wao. Lakini siku nyingine akaamka asubuhi, hii mfano mwingine niliona siku nyingine mtu amepost kwenye mitandao, akaamka asubuhi akakuta gari yake imezungushiwa unga. Sasa akawaza, Mungu wangu, alishafundisha somo la imani, ukikuta kitu kama hicho napiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu, kama kuna mipango ya adui na ifuta kwa jina la Yesu. Aingie kwenye gari yake, awashe gari aondoke. Lakini aliogopa. Akasema, Mungu umenijaribu sana. Hapa mimi siwezi. Anajaribu kusogea, anaona kama kuna moto. Yaani mwenyewe ameshauweka ule moto, ameshaweka mitetemeko, ameweka mwenyewe. Wala hakuna mtu aliyeweka. Akaondoka ameenda kazini. Kufika kazini akapiga simu kwa yule fundi wake. Fundi, nenda pale nyumbani gari imesumbua nini? Saa 4. Tena alienda na Uber kazini kwa sababu hawezi, ameshachelewa na alijua anaenda na gari yake kwanza na daladala saa ngapi atachelewa kazini. Fundi anafika pale anaangalia gari imezungushiwa unga.